Fainali ya FA kati ya Azam FC na Yanga, AZIZI KI anakosa PENATI na golikipa wa Azam anaibuka shujaa katika fainali hiyo ambayo imemalizika kwa Yanga kuibuka kidedea na kuchukua kombe la FA, na inakuwa ni misimu mitatu mfululizo. Kutokana na hili, JEMEDARI Said Kazumari yeye ametoa maoni yake kwa kuandika hivi: hongera Yanga kwa kutoa ubingwa wa CRDB Bank Federation Cup na kuwa na msimu mwingine bora wa utawala wa soka Tanzania. AZIZI KI anatoa picha halisi ya ubovu wa misingi ya kanuni na kuyapa mabao ya PENATI thamani ya chini kulinganisha na bao la kawaida. PENATI daima ni pigo gumu pengine kuliko lolote ndani ya dakika 90 au 120. Sio kila mchezaji anaweza kupiga PENATI kufunga kirahisi kama ilivyodhaniwa, hata kama ni mchezaji mzuri vipi. Mohamed Mustafa, kipa wa Azam, kwangu ni mchezaji bora wa mechi, alistahili zaidi alichopata kwenye mechi ya leo. Alikuwa bora kwa dakika 120. Hata kitendo cha kuokoa PENATI mbili za mwanzo ilipaswa kuwa motisha tosha ya wenzake kutumia na kumaliza mchezo kwa kuwa alishawaondolea presha. Hii ni nukuu ya JEMEDARI Said Kazumari, huku akiambatanisha na picha ya Mohamed Mustafa golikipa wa Azam pamoja na Stephane AZIZI KI mchezaji wa Yanga ambaye jana alikosa PENATI katika fainali ya FA. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.